Hamjambo Wakenya, pahali popote mlipo jioni ya leo. Ni mimi wenu Isaac Mungai ama kijana msafi, na mimi ndio youth leader wa chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu, na vile vile mimi ndio chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Mimi ndio nimesimamia vijana wote wale ambao wanachipuka katika uongozi katika jamii ya Mlima Kenya, na nimekuja hapa leo nataka kuaddress Bwana William kwa sababu ya ile ujinga na upuzi ambao tuliona siku ya jana na tukashuhudia. Nafikiri Wakenya wako na habari vile ambavyo kuliendelea jana kule Gatundu, na mliona mapolisi wengi, tulikuwa tumetumiwa mapolisi zaidi ya 100. Wengine walikuwa na marori, wengine walikuwa na Land Rover, wengine walikuwa wamevaa nguo za raia. Zaidi ya mapolisi 100 wale ambao tulikuwa tumetumiwa kule Gatundu siku ya jana, na walikuwa na matear gas na walikuwa na mabunduki. Na ile kitu inashangaza wengi, ile kitu inashangaza wengi, na ndio tungetaka William Ruto ajibu Wakenya. Siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anaenda Ukambani hakupigwa, na hatukuona wakituma mapolisi kuzuia yeye kwenda mazishi ambayo ilikuwa kule Machakos siku ya Ijumaa. Lakini tuliona hapo awali about 3 days ago, siku alikuwa anaenda kule Kirinyaga kuongea na wananchi wa huko akitoka kule Nyeri, tukaona William Ruto ametuma wakora wengi na ametuma maaskari wengi, wakazuia yeye pale makutano, wakafungia kwa barabara, wanampiga tear gas, wanapiga gari yake marisasi. Hata saa hii vyombo zingine za wale watu ambao ndio wanashughulikianga mambo ya media katika msafara ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ziliibiwa na wale maaskari ambao walikuwa wanapiga watu wetu tear gas. Hatujui kwa nini William Ruto anazuia Rigathi Gachagua kutembea katika Kenya kuongea na wananchi na kuuza manifesto yake. Lakini siku ya jana William Ruto alipita mipaka, kwa sababu tuliona Mheshimiwa Rigathi anaenda pale Gatundu kusoma na wale watu wengine wa Kenya wengine kama kawaida. Ni siku ya Jumapili, ameenda kushiriki katika ibada kama watu wale wengine, lakini William Ruto akamtumia maaskari wengi na akawatumia watu wake wale ambao ni wa tutam, kwa sababu ni vizuri niseme hii, William Ruto kupitia wakora wake wale wanasimama na chama cha UDA hapa Kiambu walikusanya pesa, wakakusanya pesa wote, wakakomboa vijana kutoka kule Githurai, wengine wakatolewa kule Kiambaa, wengine wakatolewa kule Thika, wengine wakatolewa kule Ruiru, wengine sijui walitolewa kule Nairobi, wakawekwa katika mabasi na wakapelekwa kule Gatundu ili kuzuia ibada iendelee. Lakini wananchi wa Gatundu walitusaidia sana, kwa sababu walisimama kidete, wakapigana na wale wakora, wakapigana na wale mapolisi mpaka tukapata kukuwa na access, tukaingia katika ibada, tukasoma vizuri. Na tukimalizia ibada, William Ruto akatuma maaskari wake wakarusha tear gas kwa kanisa. Na ile tear gas ambayo alirusha kwa kanisa, hata picha ziko na video ziko, watoto wengine walizirai kwa sababu walikosa hewa, wamama wengine pia walizirai kwa sababu ya kukosa hewa. Mimi nataka niambie William Ruto, tulikusamehea kuua watoto wetu kule Kiambaa, siku ulichoma kanisa huko mpaka ukapelekwa Hague, lakini haukupata adabu, haukupata akili. Baada ya sisi kama Wakenya na kama jamii kukusamehea, after umechoma watoto wetu kwa kanisa huko Kiambaa, tukakusamehea kwa sababu ulilia, ukapiga magoti, ukajifanya mwokovu, ukajifanya umeokoka, ukazunguka kwa makanisa katika nchi hii ukiombea, ukilia. Sisi kama Wakenya, kwa sababu ya utu na ubinadamu, sisi tukakusamehea, na ndio maana tulikupigia kura, kwa sababu tulisahau yaliyopita. Tukasema ingawaje ulichoma watoto kwa kanisa, tukasema tukusamehee. Ingawaje ulikuwa na kesi kule hii, sisi kama Wakenya tukakuombea na hiyo kesi ikaisha, ushahidi ikakosekana, tukakuchagua kama rais. Lakini William Ruto, nataka nikwambie leo hii, ile kidonda ambayo ilikuwa imepona umeanza sasa kuichokora, na ile uchungu umeweka ndani yetu. Bwana William Ruto, raundi hii hatukusamehei, raundi hii hatukusamehei. Juzi umepiga watoto risasi, umewaua. Wale wengine ukateka nyara, hawajaipatikana hadi wa leo. Siku ya jana unapiga watoto tear gas kwa kanisa, unapiga watoto tear gas kwa kanisa. Video ziko, picha ziko, watoto walikuwa wanazirai kwa sababu ya kukosa hewa. Na mimi nataka niambie askari, yule askari, mimi sinanga shida na maaskari, Na maaskari wengi sana ni marafiki zangu, maaskari wengi sana ni marafiki zangu, na mimi sijai kuwa na vita ama shida na askari, lakini nataka niseme hapa, yule askari ambaye alirusha tear gas jana kwa kanisa hana akili. Yule askari jana, hata kama ulikuwa umeamrishwa na William, hata kama ulikuwa umelipwa pesa ngapi na William, yule askari alichukua tear gas siku ya jana akapiga watoto kwa kanisa. Huyo askari hana akili na utakufa kabla ya wakati wako. Yule askari, nataka nirudie hapa, mkitaka kunipeleka kotini mnipeleke, mkitaka kunishika mnishike hata saa hii, nitarudia hata mkinipeleka katika mahakama. Yule askari mwenye alichukua tear gas siku ya jana akarusha akapiga watoto tear gas kwa kanisa ndani siku ya jana, watoto wakazirai. Huyu askari hana akili na atakufa kabla ya wakati wake. Na niambie William, usione wewe ndio rais, wewe ndio amri mkuu wa majeshi yote ya Kenya, wewe ndio uko na pesa na mabunduki na wakora na maaskari wote. Ufikirie wewe uko juu ya Mungu, hata wewe siku yako yaja. Vile ambavyo jana umehangaisha watoto kwa kanisa William, vile ambavyo umepiga watoto tear gas kwa kanisa Bwana William, nataka nikuambie siku moja, ukiwa uhai ama ukiwa kwa kaburi, hata wewe siku moja watoto wako watahangaishwa. Nataka nirudie hapa, mnipeleke kwenye mtanipeleka. Bwana William Ruto, vile ambavyo siku ya jana umehangaisha watoto kwa kanisa, ukarusha tear gas watoto wakazirai. Jana wamama walilia machozi kwa kanisa Kiamoya AIPCA wakiwa wamekosa hewa mpaka wanaanguka. Vile ambavyo siku ya jana Bwana William ulifanyia hawa watoto, siku moja ukiwa kaburini ama ukiwa uhai, watoto wako ama watoto watoto wako siku moja watakuja kulipia na watakuja kuangamizwa na watakuja kuteswa. Hii nchi si yako na bibi yako, hii nchi ni yetu. Hii nchi ni ya Wakenya milioni 50. Na Mungu, sisi zote mbele ya macho ya Mungu tunatoshana. Hata kama wewe ndio rais, hakuna tofauti mbele ya macho ya Mungu kati yako na wale watoto siku ya jana ulipiga tear gas. Bwana William Ruto, hakuna tofauti ya bibi yako Rachel na wale wa mama siku ya jana ulipiga tear gas kwa kanisa. Hakuna tofauti mbele ya macho ya Mungu. Wewe, bibi yako na wale wa mama ulipiga tear gas siku ya jana, nyinyi mbele ya macho ya Mungu mnatoshana. Na usifikirie uko na haki mbele ya Mwenyezi Mungu kuhujumu, kufinyilia na kuhangaisha Wakenya wale wengine ambao hawana hatia. Shimo ni Bwana William Ruto. Na tunaomba mahakama kuu ya ICC. Tunaomba mahakama kuu ya ICC. Ni wakati mzuri mkujie William Ruto mara ingine. Sisi kama Wakenya tulimsamehea yeye. Ile makosa yote alifanya 2007 tukamsamehea kama Wakenya. Hatukuwa wajinga tukimchagua akuwe rais. Hatukuwa wajinga. Ni kumsamehea, tulimsamehea kama Wakenya. Sisi tunapenda amani. Wakenya hawana fitina. Ni kumsamehea, tulimsamehea, na ndio maana tulimchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama alikuwa ameshtakiwa ICC, hata kama alikuwa na mashtaka ya mauaji. Sisi kama Wakenya tukamsamehea na tukasema yaliyopita tuache yapite, kama Jamhuri ya Kenya tugange yajayo, tuishi kwa umoja. Lakini yule ambaye tulisamehea, yule ambaye tulisamehea, yule ambaye mlishtaki huko ICC tulisamehea, siku ya leo amerudia yale maovu, amerudia yale maovu, amerudia yale maovu. Bwana William Ruto, nataka koti ya ICC watusikize kama Wakenya. Yule mshukiwa mkuu aliyekuwa wenu mwaka wa 2012, alafu mkamwachilia, sisi kama Wakenya tukamsamehea, ile maovu amerudia tena. Ameanza kuua watoto, ameanza kupiga watoto na tear gas, ameanza kupiga mama na tear gas, ameanza kutumia wakora, ameanza kutumia wakora waende wakapiga wamama, waende wakapiga wanavijiji. Siku ya jana vile tunaongea hapa, isipokuwa ni vile watu wa Gatundu walisimama kidete. Wale wakora walikuwa wamekombolewa kutoka Githurai, wengine kutoka Kiambaa, wengine kutoka Thika. Hatujui walikuwa na nia gani. Pengine hata wangepata nafasi wangebaka wale wamama, wangerape wale wamama, wangerape wale watoto. Hatujui, wangepata nafasi, hatujui ni maovu gani wangefanya siku ya jana. Lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, watu wa Gatundu wakasimama imara, wakakabiliana wale wakora mpaka wakashindwa nguvu. Na vile walishindwa nguvu, Kwa sababu wale wakora iko viongozi wengine walifungiwa, hawakuweza kuaccess mahali tulikuwa tunaabudu. Walikuwa wamefungiwa barabara na wale wakora. Ni vizuri niambie hii wa Kenya. Na mimi sijakuja hapa kuongea uongo. Sina wakati wa kuongea mambo ya upuzi, nimekuja hapa kuongea ukweli. Wale wakora walipofaulu kufungia viongozi wengine kuaccess kanisa mahali tulikuwa tunashiriki siku ya jana, watu wetu wakaaji wa Gatundu walijitokeza, wakakabiliana na wale wakora, vile maaskari na vile wakora wa UDA wa hapa Kiambu, vile waliona wakora wao wanashindwa nguvu, ndivyo sasa wakatuma maaskari. Askari wakajaa hapo, wakakuja kupiga watu wetu, wakakuja kupiga rubber bullets, wakakuja kupiga mpaka tear gas kwa madhabahu. Watoto wakaanza kuzirai. I was there. Mimi naongea ile mambo najua. Nataka niambie William Ruto, juzi nimejaribu sana. Nimejaribu sana kupiganisha Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Maina Njenga. Mheshimiwa Maina Njenga akakataa hiyo upuzi. Akasema hakuna vita kati ya jamii hapa. Na akasema wafuasi wake hawatatumika kupiganishwa na mtu yote. Akasimama kidete kama kiongozi na akasema wafuasi wake hawataingizwa katika upuzi ya kupiga jamii. Tunajua sasa hivi unakasirika kwa sababu alikataa wafuasi wake watumike katika vita za upuzi hapa. Tunajua umekasirika. Na ndio maana saa hii mnajaribu kuokotelea watu. Mnajaribu kuokotelea wakora, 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 kuokotelea kule ambao wamebaki. Mimi nataka niwaambie, hiyo vita mnaanza hamtamaliza. Hiyo vita mnaanza hamta succeed. Hiyo vita mlianzisha Bwana William Ruto hamta succeed. Mahali imefika, mahali imefika. Tutazunguka katika nchi, tutazunguka katika nchi hii. Tutazunguka katika nchi hii. Msijaribu kufikiria ati mtazuia uoga, eti hatutazunguka hapa kuongea na watu wetu. Mahali imefika sasa. Nataka niambie William Ruto, ile idadi ya Wakenya imepanga kuua, ua sasa. Lakini mikutano hatusimamishi. Kuzunguka Kenya hatusimamishi. Kuongea na watu wetu hatusimamishi. Ile idadi ya watu wetu imepanga kuua, ua mapema. Ua mapema Bwana William Ruto. Kwa sababu sisi hatutasimama. Hatutasimamisha ile safari tumeanzisha ya kuzunguka katika nchi ya Kenya kuongea na watu wetu. Hiyo hatuwezi simamisha. Because we know all these shenanigans, all these nonsense that you are doing, your aim is one, to instill fear. Ndio tukienda mahali wa Kenya wasijitokeze. And also again, you are looking for some ways how you can instill fear to the leaders who accompany Rigathi Gachagua. We are here to serve you with notice today. Sisi kama wafuasi wa Rigathi, we will not stop accompanying him wherever he goes. We will be with him. We are going to be with him. Wherever he goes, we are going to be there. Kama mnataka kumuua, you have to kill us first. Akienda Narok, tuko hapo. Akienda Kajiado, tuko hapo. Akienda Western, tuko hapo. Akienda Ukambani, tuko hapo. Sisi hatutamwoga, kujeni mtuue kwanza. Lakini hatuwezi ishi hapa nchi ni kama sisi ni wasafiri, ni kama sisi hapa ni wakimbizi, na hii nchi ni yetu. Hatuwezi kubali. So William Ruto, kaa chini, fanya mahesabu. Ile idadi imepanga kuwa ya Wakenya, ua sasa. Lakini hatuwezi simamisha ile safari ambayo tumeanza. And I can see very soon, Bwana William Ruto, wewe utakuwa customer ICC. Very soon and very soon utakuwa customer ICC. Na safari hii utafungwa. Safari hii sisi tulisimama na wewe tukakuombea kama Wakenya, tukakusamehea na ukazunguka katika makanisa ukaomba ukilia, na tukakusamehea na tukakuombea kesi ya ICC ikasambaratika. Saa hii sisi kama Wakenya ndio hata tutakupeana, ndio tutakupeana na utafungwa. Utafungwa. Wakenya si ng'ombe ama miti, unaamuka tu unaua watu wenye unataka, unaamua tu unapiga watu wenye unataka. This is Kenya, not Uganda. Tuko na demokrasia kama Wakenya wa jamhuri hii, na ni haki yetu kuzunguka katika kona zote za taifa la Kenya tukiongea na wananchi. Ni haki yetu. Hakuna makosa, hakuna sheria tunavunja. Hakuna sheria tunavunja. Na nipatie onyo wale ambao ndio wenye kupeana magari. Mkiangalia katika picha, iko magari mingi ziliharibiwa siku ya jana. Zile magari zilikuwa zinatumika na wale wakora. Nataka nipatie onyo wenye masacco. Wewe kama uko na sacco na wakora wa Udaku Party hapa Kiambu wamekuapproach, eti upeane gari yako isafirishe wakora. Hiyo gari isiporudi, ole wako. Hiyo gari ikienda ichomwe, usilaumu mtu. Hiyo gari ikipigwa vioo, usilaumu mtu. Unajua ni vizuri niwaambie, Kwa sababu wenye hizi masacco ni watu wetu tu, they are brothers and sisters. Hizi magari si ati wenye hizi magari ni watu kutoka nchi ya nje. Wenye hizi masacco ni watu wetu tu hapa, ni ndugu zetu, ni dada zetu. Nataka niwaambie mapema, wewe ukianguka katika hiyo mtego, upatiwe pesa kidogo hapo, upatiane gari yako ibebe wakora, waende wakaleta vurugu mahali kwingine, waende wakapeleke vita mahali kwingine, hiyo gari isiporudi ama ichomwe ama ipate tabu, usilaumu mtu yoyote, usilaumu mtu yoyote. Nimewapatia ilani ya mapema, nimewapatia ilani ya mapema. Ndio sikuja hapa kurukaruka, ndio sikuja hapa kulalamika. Hata hakuna mtu utapeleka kotini, itachomwa tu, ikichomwa na wananchi, itachomwa tu, itachomwa tu. Nimewapatia ilani ya mapema. Hiyo biashara kama ndio mnaona ndio ya maana zaidi, kwa sababu mahali tumefika, it's either you are with us or you're not, or maybe you are against us. It's either you are with us or maybe you are not with us. Lakini kama unashiriki kusaidiana na wale magaidi wa William Ruto, kusaidiana na wale majambazi wa William Ruto kupiga sisi, hiyo vita hamtafaulu. Ni vizuri tu niwaambie mapema, ni vizuri tu niwaambie mapema. Mimi nataka ni shukuru sana wakaaji wa Gatundu. Siku ya jana mlisimama kama mababa zetu wa Mau Mau. Siku ya jana mlifurahisha sisi zaidi, kwa sababu kiongozi wetu ingawaje alikunywa tear gas, hakuna hata mtu mmoja alikaribia yeye na hakukuulizwa na mtu yeyote. Mlisimama kama shujaa wa Mau Mau, mlisimama kama watoto wa Mau Mau na mkalinda sisi, tukafanya ziara zetu kwa amani na tukarudi kwa amani. Mimi nataka niwashukuru zaidi, lakini msije mkasahau, msije mkasahau. Na ni vizuri hata niambie wakaaji wa Gatundu saa hii, hii mnaona amani kati ya Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hii salamu imefanyika, hii salamu imefanyika kati ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, inauma wengi, inauma wengi, na mko na ushahidi, kwa sababu majambazi wa William Ruto hapa Kiambu juzi walikuwa wanarukaruka hapa wakijaribu kupiganisha Rigathi na Uhuru Kenyatta, hiyo ikashindikana. Kwa hivyo wako na uchungu, na ndio maana walikuwa wanajaribu sana wawezavyo kuhakikisha kwamba jana Mheshimiwa Rigathi hataongea Gatundu, lakini aliongea kwa sababu mlisimama na yeye. Lakini wale magaidi wako na shida na hiyo, wako na shida na hiyo, lakini sisi tunaunga mkono na tuko hapo. We are supporting His Excellency Rigathi Gachagua and Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na vile ambavyo wameamua kushikana ndio jamii isonge mbele, ndio jamii iongee na sauti moja. Sisi tuko nyuma yao na sisi tuko hapo. Na nishukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua vile ambavyo amesimama juzi akasema ya kwamba ata protect Uhuru Kenyatta. Ofisi yake ya rais ambaye amestaafu amesema ya kwamba it must be respected. It must be respected. Na hiyo sio tafadhali. Na sisi tuko hapo. Na kama wale ni wanaume sana, wanaona wanaweza piga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wapige Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama ni wanaume sana, let them try. Let them try. Mwenye ako na mtoto aweke chini. Hii nchi ni yetu. Hata mababu zetu walipigana vita, wenye walikufa walikufa wakipigana, wenye walibaki walibaki. Ndio maana leo hii tuko na amani, na ndio maana leo hii tuko na uhuru katika nchi hii. Vile vile ndivyo tutafanya. Kama mmeona sasa mtima ndio mtupige, eti mpige Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia ODM na wakora wale wengine wa UDA, na mpige Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tutapigana vita. Wale watabaki watabaki, wale wataenda wataenda. Lakini kabla tufike hapo, William Ruto atakuwa Hague, na akienda Hague hakuna kurudi. Ni ile siku William Ruto ataenda Hague, ile mali yote ya wizi ya ukora amepora yote Wakenya wataendea, yote Wakenya wataendea. Mahali sasa imefika, hata sisi tunasema kama mbaya mbaya, lakini hatuwezi kubalisha upuzi kama hii inaendelea katika nchi yetu. Jana Mheshimiwa William yeye alikuwa kule Nyeri, hakuna mtu alipiga yeye, na si ati hakuna watu wa kumpiga, iko watu wa kumpiga, iko watu wa kumpiga. Si ati William Ruto ni untouchable, si ati ni untouchable. Wananchi wa Nyeri wangesema hataenda huko na hataongea, hawezi enda, hata kama yeye ni rais hawezi enda. Lakini wale wananchi wa Nyeri ni wangwana, wale wananchi ni wangwana, si wajinga kama majambazi wa William Ruto. Wao wanaweka amani, wanakubalisha William Ruto aende huko aongee na afanye upuzi yake na uongo yake, alafu arudi kwake Nairobi. Hakuna mtu ameuliza yeye swali.
William Ruto ana haya sana. Shame on you, Bwana William Ruto. Hauwezi sikia aibu kama mtu, kama mzee mzima wa miaka 60. Unafaa usikie aibu. Ati umeenda Nyeri, hakuna mtu amekuuliza kitu, lakini Rigathi anakuja hapa Gatundu unatumia maaskari apigwe. Wewe kama mzee wa miaka 60 unafaa uaibike zaidi. Unafaa uaibike zaidi. Eti wewe unazunguka huko Kirinyaga, hakuna mtu anakuuliza kitu, lakini Rigathi akienda huko unamtumia maaskari, unamtumia wakora. Unafaa uaibike sana Bwana William Ruto. Wewe kama mzee wa miaka 60, wewe si kijana, wewe ni mzee wa miaka 60. Maarifa ya uzee ulipeleka wapi Bwana William? Maarifa ya uzee ulipeleka wapi Bwana William? Iko wapi maarifa ya uzee? Mtu wako na miaka 60 tunatarajia kuwa na maarifa ya kuongoza nchi. Ulipeleka wapi maarifa Bwana William Ruto? Ulipeleka wapi maarifa? Hauna akili ya kukuambia kwamba unafaa ukubalisha Rigathi azunguke nchi, aongee na wananchi, vile ambavyo wewe unarukaruka nchi na hakuna mtu anakuuliza kitu. Lakini nikwambie, hakuna kura inaombangwa kwa lazima. Hakuna kura inaombangwa kwa lazima. Na niambie wakora wako hivyo, wale wanakuunga mkono hapa Kiambu, niambie wao wakora wa Udaku Party, hakuna kura inaombangwa cha lazima. Na hii upuzi nimeanza hapa sasa ya kutuma wakora, hiyo hamta succeed. Hakuna kura inaombangwa kwa lazima. Kama unasimama kiti yote, kama unataka Wakenya wakupigie kura, hakuna kura inaombangwa kwa lazima, na hakuna kura inaombangwa kwa fujo. Niambie William Ruto, hakuna kura inaombangwa kwa vita. Wananchi ni kutongozwa, wananchi ni kutongozwa, wananchi ni kupembelezwa, wananchi ni kufanyiwa kazi. Ongea na wananchi, watongoza wananchi kwa njia ya heshima na kunyenyekea. Onyesha ya kwamba uko na maarifa na adabu, wananchi watakuheshimu. Lakini hata kama wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, ukionyesha Wakenya kifua na madharau na vita, hakuna kura utapata, hakuna kura utapata. Na hii story ya one term, wewe hata ndio una accelerate. William Ruto, you are the one accelerating the one term movement. Wewe mwenyewe ndio una accelerate. Nakwambia wewe William Ruto, hii one term movement wewe ndio una accelerate katika hiyo matendo ya kikumbavu ambayo unafanya kila siku, katika hiyo upuzi na vita ya kishenzi unaleta kila siku, wewe ndio unatutia nguvu, wewe ndio unatutia nguvu, na tutaenda kwa sababu nimeona leo, unajua mimi nawaambia William Ruto amerogwa, mnaona kama nachukia yeye. Leo wako Nyeri anapea vijana 22,000. Capitation ya kupeleka watoto wetu shule ni 22,000 yenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha. William Ruto juzi ameongea akasema akiwa huko kwao hakuna pesa ya kulipia watoto shule, masomo hayawezi kuwa ya free. Ndivyo William Ruto ameongea na video ziko. Ile pesa inafaa kupelekwa shuleni 22,000 per student as capitation is the same amount of money William Ruto is giving as a handout kule Nyeri na kule Kirinyaga, na juzi tumemwona akiwa kule kwao Eldoret akipeana hizo pesa. Mimi niwaambia William Ruto ni conman. Anatoa pesa mfuko hii, anakuweka mfuko hii, anakuambia amekusaidia. Kama huna akili unaweza fikiria William Ruto ako na akili mingi sana. Ukiwa huna akili unaweza fikiria William Ruto ako na akili mingi sana, lakini ukikuwa mwerevu kidogo ndio unaweza jua William Ruto hakuna akili mingi anakuanga nayo, ni ukora tu na ukora maana hapa na PR. Anakutoa pesa mfuko ya left, anakuingiza mfuko ya right, anakuambia amekusaidia. Ukiwa mjinga utafikiria amekusaidia, lakini ukiwa mwerevu kidogo kama kijana msafi, mwerevu tu kidogo kama kijana msafi, utajua ya kwamba William Ruto ni conman. Ile pesa anafaa kulipia watoto wetu shuleni ndio leo anapeana 22,000. I don't know what a coincidence. The exact amount of the capitation per student is the money is giving as handouts. Huyu jamaa amerogwa bana. Na nikiwaambia hivyo mnasema namchukia. Amerogwa. Kama hajarogwa hawezi peana handouts za 22,000. Ile pesa ndio anafaa kupeleka shule watoto wetu wasome. William Ruto, the writings are on the wall. It is self-evident that you are going home. It is self-evident you are one-term president. Na Saturday mliona Si mlikuwa na uchaguzi hapo, mlikuwa mnafanya uanga uanga hapo ya udaku pate mnachaguana. Saturday si mliona wala watu walijitokeza Kenya mzima kushiriki katika chaguzi ya chama cha UDA. Hawa Wakenya wote wakiunganishwa hawafiki ngiri moja Kenya mzima. Hawafiki ngiri moja. That is enough evidence. Hiyo ni ishara kubwa, Bwana William Ruto, ya kwamba Wakenya wamekubali nyumbani unaenda. Chama ilipendwa Kenya mzima, chama ilikuwa na wabunge wengi zaidi ya 100. Mimi nilishangaa sasa ni kuona ingawaje hata mlijaribu kutumia pesa, wala Wakenya walijitokeza kushiriki katika hiyo upuzi yenu Saturday. Wakiunganishwa wote hawafiki ngiri moja katika Kenya mzima. And I thank God for this because now at least inatuonyesha ishara mzuri ya kwamba nyumbani 2027 unaenda, hauna wafuasi, hakuna mahali unatakikana. Hii kuzunguka zunguka hapa na handouts. Eh? Na ndio maana kila siku mimi kama kiongozi wa vijana nimepinga hii upuzi ya kupatiana handouts. Hakuna serikali inaweza saidia wananchi kwa njia ya kupatiana handouts. Leo Kasongo amepeana pesa huko Kirinyaga 22,000. Huko Tana River utafika lini uwapatie pia? Kwa sababu pia ni wa Kenya. Huko Lokichoggio, huko Isiolo, huko Lamu, huko Navakholo, utafika siku gani pia upatie vijana huko? Kwa sababu pia wao wanalipa ushuru. Hauwezi saidia Kenya ama hauwezi badilisha Kenya kupitia upuzi ya kupatiana handouts. Labda upatie Wakenya wote milioni 50. Hiyo ndio maana tunakuambia sisi wala tuko na fikira kidogo kukushinda kuliko kupatiana hizo handouts. Peleka shuleni. Mzazi mwenye ako kule Lamu, mzazi mwenye ako kule Wajir, mzazi mwenye ako kule Turkana apeleke mtoto wake asome bila kulipa. Hiyo ndio usawa kwa watoto wote, na hiyo ndio usawa kwa wapiga kura wa jamhuri hii, na hiyo ndio usawa kwa Wakenya yote. Lakini upuzi ya kuzunguka na pesa kwa mfuko, unaenda unarukaruka hapo, una stage manage show ya vijana masaa 2 hapo, unapatia pesa na pesa kidogo, unatoka hapo unarukaruka mpaka huko kwani Eldoret, unakusanya vijana wadogo pia unapatia pesa, unatoka hapo unakimbia State House, unaita vijana kidogo hapa Nairobi unapatia pesa. Hakuna Kenya inabadilishwa namna hiyo. Kibaki hakufanya ujinga kama hiyo. Uhuru Muigai Kenyatta hakufanya ujinga kama hiyo. Yule mzee tulisema aliharibu uchumi miaka 24, mzee Moi hakufanya ujinga kama hiyo. Mwanzilishi wa taifa baba letu mzee Jomo Kenyatta hakufanya ujinga kama hiyo. Weka pesa kwa wakulima, wazazi wetu wajisimamie. Weka pesa kwa elimu, watoto wetu wasome. Weka pesa kwa afya. Juzi nimesikia Mheshimiwa Irungu Kang'ata akisema kwamba uko na deni yao ya milioni 250 ili ambao wametibu watu katika kaunti ya Murang'a kupitia hii programu yako ya upuzi ulileta ya SHA, na hadi wa leo haujawalipa milioni 250. Na saa hii unarukaruka huku ukisema Kenya haina pesa, na unapeana pesa, unapeana handouts. Weka pesa kwa hiyo SHA. Kaunti zetu wakitibu wananchi kupitia hiyo programu ilileta ya ukora, angalau wazazi wetu wanatibiwa bila malipo. Lakini hakuna story nyingine. Leo nimesikia umesoma mstari ya Zakaria huko Bwana William. Nimesikia huko Wanyeri umesomea watoto wetu mstari ya Zakaria. Mstari ya Zakaria hakuna Kenya itabadilisha, Bwana William. Kenya itabadilishwa na uongozi bora. Kenya itabadilishwa na kiongozi ambaye ataongoza kupitia na maarifa, lakini haitabadilishwa na ukora wa kusoma verse moja ya Zakaria huko Nyeri. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga. Niliongea hivi nilikuwa nimekasirika, na niambie wamama wa jamhuri hii, hata kama mkisahau mambo mengine hata William Ruto amefanya, msisahau wale watoto waliuawa kule Nairobi, msisahau wale watoto waliteka nyara, msisahau wale watoto siku ya jana amepiga na tear gas katika AIPCA Kiamoria. Hata mkisahau mambo mengine yoyote, nataka niambie watu wetu wa Nyeri County leo hii, hata mkisahau mambo mengine yoyote, msione hiyo pesa kidogo William Ruto ameacha hapo 22,000 ambayo ni ushuru yenu. Nataka mkumbuke siku ya jana amepiga watu wenu na amepiga watoto na wamama kwa kanisa na tear gas. Msije mkasahau wale watoto walikuwa wanazirai siku ya jana. Msije mkasahau wale watoto walikuwa wanazirai siku ya jana kwa sababu ya kupigwa na William Ruto na tear gas kwa kanisa. Hata kama yale mengine yote sahaulika, hiyo msije mkasahau. Hiyo msije mkasahau.
Nitamalizia hapo, nitachukua swali moja ama swali mbili.
Kagari jana tuliona na ilikuwa na goons wanasema one. Nataka kusema au sio goons wa Gachagua?
Hiyo game tunaijua. Hatujakuja Nairobi leo, my friend. Hatujatoka ushago leo. Hii Nairobi tumekaa kidogo, hata kama si miaka mingi. Na hiyo game tunaielewa vizuri sana. Hiyo game tunaijua. Hata sasa wacha kusema one term. Hawa wakora hata walikuwa wamepangwa ati waprintiwe t-shirt za DCP. Hii game tunaijua. Hawa waizi wanasimama na UDA hapa Kiambu. Walikuwa wamepanga watu waende kule Muthurwa wa print t-shirt za DCP wapatie wana wakora. Ndio wakiingia pale Gatundu kupiga watu wamevaa t-shirt za DCP. So hii upuzi wameokota watu hapa. Na niambie hawa wakora, next time mkijaribu kutafuta watu wa kupigana vita, msiende kuokota hawa watu wanakula 100, wanakuja 1000. Tafuteni watu wako na afya, watu wako na nguvu kidogo. Hao walikuwa wanapigwa karibu hata wapigwe na wamama. Next time mtafute wakora wako na nguvu. Eti mnakusanya wakora hapo mnawalipa wakuje huku wakisemanga one time wakichapa watu. Ndio ionekane ati ni Riggy G. Hii upuzi tunaielewa. Hii upuzi tunaielewa. Na niwaambie hadharani, sisi wale wanatulinda ni wananchi. Niwaambie hadharani, wale wanalinda Rigathi Gachagua na wale wanalinda sisi wafuasi wake ni wananchi. Wao ndio wanatulinda. Sisi hatuna biashara ya kulindwa na wakora. Sisi tunalindwa na wananchi. Na ndio maana hata mkijaribu kuzuia kuingia Kirinyaga, bado aliingia na wananchi zaidi ya 20,000 kule Kagio wakajitokeza. Wakamprotect, hakupigwa na mtu. Siku ya jana mkijaribu kutuma wakora wale mlikuwa mmetuma na hizo matatu, wananchi wa Gatundu wakajitokeza wakamprotect. Wale wanalinda sisi ni wananchi na Mungu. Sisi hatuna biashara ya kutumia wakora. Kwa hivyo hiyo plan ya ati walikuwa nasema one term, hiyo ni plan tu ya majambazi wa udaku hapa. Na niambie, we are going to have a declaration very soon. Na tutaambia watu wetu hapa. Ya, tutaambia watu wetu hapa. Hakuna mtu atachaguliwa hapa Mlima Kenya kiti yoyote kama wewe ndio unashiriki na unashirikiana William Ruto kupiga watu wetu hapa. Wale watoto walipigwa siku ya jana pale na teargas wakazirai, iko mkono ya wafuasi wa William Ruto wote hapa. Kwa hivyo tutafanya msako hapa Kiambu. Hakuna mtu hata mmoja atachaguliwa na chama cha Udaku Party. Hata kama wewe ni mweupe kama nini, hata kama wewe ni mrembo, hata kama uko na figa mzuri ama uko na kifua na nywele kubwa, hata kama wewe ni jirani, kama utasimama na chama ya Udaku hapa Kiambu, hapa Mlima Kenya, hakuna mtu hata mmoja atachaguliwa na chama ya UDA hapa. Na msisiambie ati msiambie watu wetu wasiangalie vyama. Wewe uko na akili unafanya nini kwa UDA? Wewe mzuri unafanya nini kwa UDA? Hakuna mtu atachaguliwa chama kingine hapa Mlima Kenya. Chama ya UDA ni chama ya uaji. Chama ya UDA ni chama ya waizi majambazi. Chama ya UDA ndio ilipiga watoto wetu jana na teargas wakazirai na ikapigwa mama. Chama ya UDA ndio ile chama inafanya maovu yote hapa katika Mlima Kenya. Hakuna mtu hata mmoja atachagua hiyo chama. Hakuna mtu hata mmoja atachagua hiyo chama. Kufuata William Ruto ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wewe ni nyumbani direct. Qualification number 1 ya kupelekwa nyumbani ni kufuata Kasongo na kusimama na chama yake. Hata ukiwa mrembo namna gani, hata ukiwa na matiti mzuri, hatutanyonya. Hatutanyonya for as long as uko DCP, uko UDA, hatutanyonya. Unafuata Kasongo, matiti yako, uko mrembo, uko mzuri, uko na kifua kubwa, uko na pesa, uko na harufu mzuri, hatukutaki. Hauwezi fuata muuaji ufikirie tutakukisa hapa ama tutakuhaga. Hauwezi tumika kuhangaisha watoto wetu na wamama ufikirie hapa tutakuramba, tutakuramba. Hatutakubusu kama unafuata muuaji Kasongo na wewe ni wa chama chake cha UDA. Hiyo ni lazima niambie watu wetu hapa. Na mtu akikwambia msiangalie chama, umuulize yeye mzuri anafanya nini kwa wauaji. Umuulize yeye mzuri anafanya nini kwa waizi. Tutaangalia watu ndio, lakini tutaangalia wenye wako DCP. Tutachagua viongozi, lakini tutachagua kutoka kwa DCP. DCP tuko na viongozi wengi. Tutachagua huko katika wale watatuongoza, tutatoa huko ndani. Kila Constituency, kila county tutakuwa na watu watasimama na chama cha DCP watu zaidi ya 1,000. Hapa Kiambu tunahitaji wa MCA 60, wabunge 12, gavana mmoja, seneta na women rep. And therefore we will be having like almost 1,000 aspirants in Kiambu County. Out of them we only need 73. We only need 73 out of them. So sioni vile mtakosa watu wazuri 73 out of 1,000 presentation. Kwa hivyo mtu asikuje hapo kuambia msiangalie chama. Yeye mzuri anafanya nini kwa uaji? Kwa hivyo mfikisha habari. Hakuna mtu tutakis. Kama uko UDA unafuata William Ruto, wewe uko chama ya uaji. Hata ukuwe mrembo namna gani. Swali lingine. So kama hakuna swali, hiyo ujumbe ifikishiwe wao majambazi. Na waambie tuko tayari kupambana na hakuna mtu yuko na uoga. Walifikiri watatuuzia uoga ndio tukae nyumbani tukose kuzunguka. Tutaongea na wananchi. Na wale wakora wanajaribu kugawa mlima, waambie mlima, eh? Mlima ni jamii. Na tuko kila mahali. Na sisi tunaongea na sauti moja. Hata kama hauko hapa Nyeri ama hapa Kiambu, either uko Lamu, uko Rift Valley, uko Western ama uko Nyanza, bora wewe umetoka katika hii jamii, sisi tuongea na lugha moja. Kwa hivyo waambie hiyo kazi wanafanya hakuna mahali wata succeed. Na kwa haya machache na mengi, Mungu abariki taifa letu la Kenya, na Mungu atuangamizie wakora, wafisadi na majambazi. In Jesus name.